Ole kutoka mbinguni, changamkeni wokovu mlangoni. Dunia itaachwa ukiwa, siku inakuja, kilio kusaga meno. Mambo yote tunayoyaona, yale tunayoyatenda yote
Tutayasahau. Ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti. Ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti.
Ole ole inakuja, ole kutoka mbinguni, changamkeni wokovu mlangoni. Dunia itaachwa ukiwa, siku inakuja, kilio kusaga meno.
Kusaga meno. Mambo yote tunayoyaona, yale tunayoyatenda yote tutayasahau.
Wimbo hatujui wimbo.
Ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti.
Watoto wa General.
Ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti. Kwenye njia panda ninasimama nikipaza sauti, watu wasikie kote kote, wasikie habari za wokovu. Kama Yona alivyopiga kelele, watu wa Ninawi wakamsikia. Hizi ni habari njema za wokovu. Kwenye njia panda ninasimama nikipaza sauti, watu wasikie kote kote, wasikie habari za wokovu. Kama Yona alivyopiga kelele, watu wa Ninawi wakamsikia. Hizi ni habari njema za wokovu.
Hii ndio furaha peke yake inabaki kwa mwana Sabato.
Ndio sasa. Hey. Yeah.
Ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti. Ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti. Harakisha, ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti. Ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti. Kwenye njia panda ninasimama nikipaza sauti, watu wasikie kote kote, wasikie habari za wokovu. Kama Yona alivyopiga kelele, watu wa Ninawi wakamsikia. Hizi ni habari njema za wokovu. Kwenye njia panda ninasimama nikipaza sauti, watu wasikie kote kote, wasikie habari za wokovu. Kama Yona alivyopiga kelele, watu wa Ninawi wakamsikia. Hizi ni habari njema za wokovu. Kwenye njia panda ninasimama nikipaza sauti, watu wasikie kote kote, wasikie habari za wokovu. Kama Yona alivyopiga kelele, watu wa Ninawi wakamsikia. Hizi ni habari njema za wokovu. Kwenye njia panda ninasimama nikipaza sauti, watu wasikie kote kote, wasikie habari za wokovu. Kama Yona alivyopiga kelele, watu wa Ninawi wakamsikia. Hizi ni habari njema za wokovu. Kwenye njia.
Panda, nimesimama nikipaza sauti, wasikia kote kote, wasikia habari za wokovu. Kama Yona alivyopiga kelele, watu wa Ninawi wakamsikia. Hizi ni habari njema za wokovu.
Amina for that. Next DJ, tupe ngoma. Tupe ngoma. Tupe ngoma DJ. For those online subscribers, you may continue to subscribe down there. This all our online music only. We want to do some good things. Yes.
Kwetu Kenya kuna mlima kubwa, Mlima Kenya, tena twajivunia urefu wake. Ziwa Victoria, hata sehemu ya bahari ya Hindi, sote twashangazwa na ukubwa wao siku zote. Huku kwetu Kenya kuna mlima kubwa, Mlima Kenya, tena twajivunia urefu wake. Ziwa Victoria, hata sehemu ya bahari ya Hindi, sote twashangazwa na ukubwa wao siku zote. Aliumba vitu kubwa kubwa sana, bahari, bonde, mito.
Hey,
Aliumba vitu kubwa kubwa sana, bahari, bonde, mito. Aliumba vitu kubwa kubwa sana, bahari, mito. Aliumba vitu kubwa kubwa sana, bahari, mabonde. Ila Mungu wetu mkubwa tena halinganishwi na chochote kile, chochote duniani, hata kule angani, mpaka kule mbinguni juu. Shida zako tone la maji kwake, ama tuseme tu hakuna kile kinamuweza. Ila Mungu wetu mkubwa tena halinganishwi na chochote kile, chochote duniani, hata kule angani, mpaka kule mbinguni juu. Shida zako tone la maji kwake, ama tuseme tu hakuna kile kinamuweza.
Mwalimu, mwalimu. Wale ndiye sasa kuelana.
Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa kuliko chochote chini ya jua, chini ya jua. Mungu ni mkubwa kuliko na shida zako sana. Tuseme Mungu ni mkubwa kuliko bahari na mito. Mungu ni mkubwa kuliko shida zako. Mungu ni mkubwa sana kuliko siku zote. Hakika kubwa tena halinganishwi na chochote kile, chochote duniani, hata kule
Hakika Mungu wetu.
hey, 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 hey.
angani, mpaka kule mbinguni juu. Shida zako tone la maji kwake, ama tuseme Kuna kile kinamuweza.
Hey, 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 hey,
Tena halinganishwi na chochote kile, chochote duniani, hata kule angani, mpaka kule mbinguni juu.
hey, hey, hey,
Shida zako tone na maji kwake, ama tuseme tu hakuna kile kinamuweza.
hey,
Mungu wetu mkubwa tena halinganishwi na chochote kile, chochote duniani, hata kule angani, mpaka kule mbinguni juu. Shida zako tone na maji kwake, ama tuseme tu hakuna kile kinamuweza.
hey, hey, hey.
Mungu wetu mkubwa tena halinganishwi na chochote kile, chochote duniani, hata kule angani, mpaka kule mbinguni juu. Shida zako tone na maji kwake, ama tuseme tu hakuna kile kinamuweza.
Hey, happy Sabbath.
Amen, amen. DJ, punguza kwanza usijaze. Tunaomba wimbo wa Tumaini, Tumaini,
Tumaini, Tumaini.
Huyu ako na tumaini. Anko uko na tumaini?
Tumaini.
Ako naye.
Anko uko na tumaini?
Tumaini. Wale ambao tushafonyesha kile kitu hapo chini, subscribe for our YouTube.
Ah, hiyo naijua.
Please do so. These are your hosts, Wycliffe, and these are my colleagues. They are doing best. You can see Brother Joshua there. There is Brother our Masai, the only Masai in Kenya. The others were no.
Yeah, I was sitting Masai.
The others were chased away. Yeah. And my DJ there is Brother and Cat.
Carlton.
Yeah, that name. And he's also a pastor.
Pastor Elijah Carlton.
We are so privileged to have a pastor in this group. Thank you so much. So we're gonna do the Tumaini. Please join us. And I feel present. And above all, let this inspire you for the kingdom. If not we meet in this world, let's meet in heaven.
Amen, amen, amen.
Welcome, brother Jaza, Jaza, Jaza.
Tumaini la hakika litatimilika wakati Yesu akionekana. Tumaini, tumaini la hakika litatimilika wakati Yesu akionekana. Tumaini, tumaini la hakika litatimilika wakati Yesu akionekana. Lililotabiriwa na watakatifu waliovumilia mateso. Lililotabiriwa na watakatifu waliovumilia mateso. Tumeshinda, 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 kweli kweli tumeshinda dunia. Tumeshinda, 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 kweli kweli tumeshinda dunia. Jijini Sayuni tutaimba wimbo ule wa Musa na Mwana-Kondoo. Jijini, jijini Sayuni tutaimba wimbo ule wa Musa na Mwana-Kondoo. Jijini Sayuni tutaimba wimbo ule wa Musa na Mwana-Kondoo. Uliotabiriwa na watakatifu waliovumilia mateso. Uliotabiriwa na watakatifu waliovumilia mateso. Tumeshinda, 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 kweli kweli tumeshinda dunia. Tumeshinda, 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 kweli kweli tumeshinda dunia.
That was powerful.
Amina, amina. Ah, yes. Kaza Mwendo ndio next. Tunapata Kaza Mwendo. Kaza Mwendo by the Rock of Ages, Migori.
Ages. All the way from Migori.
Out the way from Migori, they wanna praise us with that powerful song. Ah, DJ, chaza, chaza, chaza.
Yes. This is the only hope we have about the Sabbath.
Yeah.
Indeed. Raha ya Sabato.
Imebakia la ya Sabato tu.
Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu, tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemu. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu, tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemu.
Ni mji ule tunautazama kwa umbali sana, mioyo yetu yatamani kuona tufika pale Yerusalemu. Kitambo kidogo Yesu atashuka na vinono alivyotuandalia kule mbinguni, watu wote tutafurahi. Ni mji ule tunautazama kwa umbali sana, mioyo yetu yatamani kuona kufika pale Yerusalemu. Kitambo kidogo Yesu atashuka na vinono alivyotuandalia kule mbinguni, watu wote tutafurahi.
Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu, tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemu. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu, tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemu.
Yes. Ah, la ya Sabato imebaki nasi peke yake. Hata mbinguni ni la ya Sabato tu.
Kabisa kabisa.
Ah, la ya Sabato.
Tukimtukuza siku yote.
Ah, tumaini.
Kuimba na kusifu.
Mwema la kusifu na kumwabudu na kumsujudu.
Ah, amina, amina, amina.
Indeed it is wonderful.
Washindi wote wataingia katika jiji hilo na wakipaa juu angani kama tai. Hawatachoka wala hawateseka, ni maisha matamu kule juu mbinguni. Mwenzangu, tufanye hima tukutane kule mbinguni.
Hey. Oh.
Washindi wote wataingia katika jiji hilo na wakipaa juu angani kama tai. Hawatachoka wala hawatazeeka, ni maisha matamu kule juu mbinguni. Mwenzangu, fanya hima tukutane kule nyumbani.
Naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemu. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemu. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemu. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemu.
Amen. Amen.
Mimi naenda mbinguni.
Amen.
Naenda kukaa na Bwana.
Tushukuru sana the online viewers and those who have subscribed to our channel, those who are viewing and those who have been present more so by these great songs. We shall do next. I don't know, what do you prefer?
DJ, which song?
Which song?
Song.
Mate
My favorite song is John.
Yeah. Tunaenda kufanya Yona.
anajua by kuja Nyokal SDA.
Yona anajua nani? Kuja Nyokael huku Migori bado.
Kuja nikae.
SDA
Hatujatoka Migori.
Anaelewa siku tatu.
Ni siku tatu tumboni
Tatu.
3
mwa samaki.
Mwasema anajua.
Atatuelezea tuchapofika mbinguni. Ile leo ya Sabato atakapokaa kusumuliwa kisa cha Yohana, kisa cha Yona, naam, tutakuja kuelewa nini nilimfanya akawa siku ya tatu tumboni mwa samaki.
Kuja ukaa hapo unielezee vile alikuwa kwa. Hayo tunayapata wapi?
Msanii wangu mnipe kwanza kabla ya hayo.
Hayo tunayapata kutoka kitabu cha Yona 1, akitumwa anakataa.
Yona ni moja.
Na huyu Yona tutampata wapi atuelezee?
Tutamkuta mbinguni tukipiga vita vya imani.
Je, wewe utakuwa mbinguni?
Iko wapi?
Nataka nikaze mwendo, nifike kule nikae na Mwokozi.
Saa hii ndio unaanza kukaza mwendo.
Nimekataa ndugu yangu.
Na nilianza kukaza na naendelea kukaza zaidi.
Unaenda kukaza mwendo
Usikaze mwendo, tembea na Kristo.
Nitembee na Kristo,
kama vile Henoku alivyotembea.
kutembea naenda kukaa na Mungu.
Naam, DJ nipe ngoma. Chaza. Jaza, jaza, jaza.
Siku yaja wala sio nyingi, natamani siku hiyo nimuone Yona, anisimulie, anieleze maisha gani aliyoishi ndani ya samaki kwa siku tatu. Anisimulie, anajua uwezo wa Mungu. Siku yaja wala sio nyingi, natamani siku hiyo nimuone Yona, anisimulie, anieleze maisha gani aliyoishi ndani ya samaki kwa siku tatu. Anisimulie, anajua uwezo wa Mungu. Ninajua anajua Yona uwezo wa Mungu Baba, maana alijaribu kumtoroka asione uso wake. Mungu wetu mwenye uwezo, anayejua kusoma akili zetu, anajua siri zetu zote, hatuwezi kujificha. Tumruhusu ni Mungu wetu, yeye atutawale. Ninajua anajua Yona uwezo wa Mungu Baba, maana alijaribu kumtoroka asione uso wake.
Mungu wetu mwenye uwezo, anayejua kusoma akili zetu, anajua siri zetu zote, hatuwezi kujificha. Tumruhusu ni Mungu wetu, yeye atutawale.
Amina, amina.
Huwezi kujificha.
Yes.
Hauwezi. Mungu yupo kila mahali.
Anakuona, anakumulika.
Anasoma hadi akili. Akili.
Anajua mpaka siri zangu.
Ah, kweli.
Huyo ni Mungu.
Ni Mungu.
Ni Mungu wa kipekee.
Mungu wa ajabu ndugu zangu.
Ni Mungu.
Anajua siri zako saa hizi venye uko hapa.
Wewe unajificha hapa.
Haki.
Yohana ataniambia.
Mungu wa ajabu ndugu zangu.
Hey, hey, hey.
Anajua mpaka ile niliandika.
Amina.
Eh.
Wasafiri walimuuliza, wewe unatoka wapi? Nchi yako ipi? Akawaambia, kawaeleza, taifa langu ni Ibrania, ninamcha Mungu Muumba wetu. Simama uombe Mungu wako na atuokoe. Wasafiri walimuuliza, wewe unatoka wapi? Nchi yako ipi? Akawaambia, kawaeleza, taifa langu ni Ibrania, ninamcha Mungu Muumba wetu. Simama uombe Mungu wako na atuokoe. Nikajua anajua Yona uwezo wa Mungu Baba, maana alijaribu kutoroka asione uso wake. Mungu wetu mwenye uwezo, anayejua kusoma akili zetu, anajua siri zetu zote, hatuwezi kujificha. Tumruhusu ni Mungu wetu, yeye atutawale. Ninajua anajua Yona uwezo wa Mungu Baba, maana alijaribu kutoroka asione uso wake. Mungu wetu mwenye uwezo, anayejua kusoma akili zetu, anajua siri zetu zote, hatuwezi kujificha. Tumruhusu ni Mungu wetu, yeye atutawale.
Kumruhusu tu Mungu katika maisha yetu.
Hivyo tu ndo siri bro. Siri.
Hakuna siri kwake.
Hiyo ndo siri tu, hiyo ndio imebaki.
Kila kitu ni wazi. Eh,
Umruhusu Mungu ndani yako.
katika maisha yetu.
Wasafiri kwenye meli walijawa hofu, walimuuliza, ni jambo gani wewe ulilolitenda hadi tunakufa ndani ya bahari? Tukutende nini ili bahari iwe salama? Wasafiri ilizidi kuvuma, wasafiri kwenye meli walijawa hofu, walimuuliza, ni jambo gani wewe ulilolitenda hadi tunakufa ndani ya bahari? Tukutende nini ili bahari iwe salama? Ninajua anajua na uwezo wa Mungu Baba, maana alijaribu kutoroka asione uso wake. Mungu wetu mwenye uwezo, anayejua kusoma akili zetu, anajua siri zetu zote, hatuwezi kujificha. Tumruhusu ni Mungu wetu, yeye atutawale. Ninajua anajua Yona uwezo wa Mungu Baba, maana alijaribu kutoroka asione uso wake. Mungu wetu mwenye uwezo, anayejua kusoma akili zetu, anajua siri zetu zote, hatuwezi kujificha.
Tumruhusu ni Mungu wetu, yeye atutawale. Ninajua anajua Yona uwezo wa Mungu Baba, maana alijaribu kutoroka asione uso wake. Mungu wetu mwenye uwezo, anayejua kusoma akili zetu, anajua siri zetu zote, hatuwezi kujificha. Tumruhusu ni Mungu wetu, yeye atutawale.
Amina, amina.
Amina.
Shukrani sana Nyokari SDA from Migori. Mmetubariki na wimbo wenu mtamu Yona. Tutakapofika pale mbinguni tutamuweza kumkuta nani? Huyu mwanaume Yona atusimulie nini? Kisa cha kuishi tumboni mwa samaki miaka siku ngapi?
Tatu.
Siku tatu.
Akikula nini?
Alikuwa anakula nini? Hatujui. Tutajibiwa siku itakapofika. Tuko na muda mchache DJ, tuko na muda mchache lakini wimbo ndio huo amejaza.
Alila siku saba. Oh.
Wimbo ndio unaimba. Mateso yafanya nini?
Yatafanya nini? Mateso yataisha
Yatakoma.
Mateso yatakoma
tutakapofika juu.
Juu mbinguni.
tutakapofika wapi?
Kwa hii dunia mateso iko.
Dunia sio kwetu, tuwasafiri wapitaji, japo mateso yatasonga, tujipe moyo tutashinda, tujipe moyo tutashinda. Dunia sio kwetu, tuwasafiri wapitaji, japo mateso yatusonga, tujipe moyo tutashinda, tujipe moyo tutashinda. Haleluya, mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Tunapotengana na ndugu, wapendwa wetu kwa huzuni, wengi wakosa tumaini ya kuonana juu mbinguni, ya kuonana juu mbinguni. Tunapotengana na ndugu, wapendwa wetu kwa huzuni, wengi wakosa tumaini ya kuonana juu mbinguni, ya kuonana juu mbinguni. Haleluya, mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Mateso yatakoma, Mwokozi Arudipo tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani.
Naam, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani. Tunamshukuru Mungu kwa maana ametufikisha masaa kama haya. Tunasema asante, ametuongoza tangia tulipoanza mpaka tumefika wakati huu. Bado hatujamaliza, tunao wimbo moja ndiposa tuweze kuomba. Lakini kabla hayo yawe, wacha iwe nyimbo mbili, iwe nyimbo mbili. Wao walio hapa wachagua nyimbo zao mbili ndiposa waweze kutubariki nazo, na natumai zaidi ya yote umeweza kubarikiwa kwa hizi nyimbo, na natumai ya kwamba hautaachia hapa peke yake ama utabarikiwa peke yako, utazidi kuwabariki wengine kwa kuchangia kuyaeneza ama kuzieneza hizi nyimbo kwa watu wala unaowapenda na wengine wale ambao hawajapata kutufikia wakati kama huu. Utakapoponyeza kidole cha kuponyesha huku chini cha kusubscribe, na utakapo download ama utakapoianguza hii video katika simu yako, utaweza kuwabariki wale ambao mnaishi nao, mtaweza kuwabariki wale ambao mko na wao. Zamani oma utapona. Tunapozidi kuendelea, je, niwajulize hao ambao tunashikia nao kabla tumalize, ndiposa tuweze kujua hawa ni akina nani, na tutakapokutana nao kila Sabato wakati kama huu na masaa kama haya, na Mungu anapotujalia tunu ya kila siku, tutaweza kubarikiwa na nyimbo kutoka kwao, na wataweza kutumbuiza na kutubariki kwa njia, kwa namna yote ambayo itaweza kutubariki, watakuja kwa hiyo namna. Nikianzia mkono wangu wa huku wa kushoto, ninaye ndugu yangu, aje ajitambulishe kwa majina ndipo tuweze kumjua ni nani. Karibu.
Hello,
Yes.
ninaitwa Joshua, nampenda Mungu,
Hata huyo anampenda Mungu.
napenda kuimba. Asante.
Anaitwa Joshua na anampenda Mungu na anapenda kuimba. Huyo ndiye Joshua. Ambaye yuko mbele yangu ni mtumishi wa Mungu. Tumebarikiwa na mtumishi wa Mungu katika hili kundi.
Nyumba hii.
Aje naye ajitambulishe ndipo tuweze kujua ni nani.
Kwa majina ni Pastor Colton Elijah Momanyi.
Pastor Elijah Colton ni mwimbaji wetu hapa, ni mmoja wa waimbaji hapa. Naam, mwenzangu aliye kando yangu ni mmoja kati ya wale Masai waliobakia Kenya. Acha naye ajitambulishe.
Soma hilo ndio.
Kwa majina ni Benjamin Lekshon.
Masai.
Mungu awabariki. Masai mmoja.
Naam, huyo ni ndugu yetu tunampenda na atazidi kuwa nasi katika hiki kipindi cha Sabato iliyobakia, yaani la ya Sabato ndio kipindi tutaweza kuungana naye katika kila siku ya Sabato kwa minajili ya kutubariki.
Anko, ni wewe.
Na yule ambaye ni wa huku nimemwacha ni wa mwisho, ni ndugu yangu huyo ni ndugu yangu mmoja ambaye anaitwa Sisemi chachisemee kwa sasa.
Labda
Sema.
Ninaitwa Newton Nyamari.
Anasema anaitwa Newton Nyamari. Anaimba sauti gani huyo?
Hiyo.
Ile wale wazuri wa kwaya.
Unajua huyu ndugu ndiye anaimba
sauti za mbinguni.
Sauti za mbinguni.
tena,
Sauti za mbinguni.
Sauti za mbinguni.
anaimba tena kwa kwaya, na tena vile mjuavyo wazee wazuri vile msiwakimbilie.
Julikani huyu.
Sijamfukuza kwa kwaya, lakini nawahimidi ya kwamba kama mnazo sauti msifu Mungu.
Unaongea sana.
DJ, tupe muziki, tupe muziki.
Unaongea sana.
Siujaze, jaza. Naam.
Majonzi kila kuchao, mauti nyuma yangu, ninatoroka bila mwelekeo, kama mtu bila thamani, nimetengwa. Maisha ya huzuni na majonzi, kila kuchao, mauti nyuma yangu, ninatoroka bila mwelekeo. Hakuna yasiyo na mwisho. Siku moja Bwana atanijibu, naweka tumaini kwake Yesu. Hakuna yasiyo na mwisho. Mungu wangu ataniinua. Hakuna yasiyo na mwisho. Siku moja Bwana atanijibu, naweka tumaini kwake Yesu. Hakuna yasiyo na mwisho. Mungu wangu ataniinua. Giza nene limetanda usoni mwangu, wandani wangu wote wameniacha, sina wa kutegemea ila Mungu, yeye pekee anirehemu. Giza nene limetanda usoni mwangu, wandani wangu wote wameniacha, sina wa kutegemea ila Mungu, yeye pekee anirehemu. Hakuna yasiyo na mwisho. Siku moja Bwana atanijibu, naweka tumaini kwake Yesu. Hakuna yasiyo na mwisho. Mungu wangu ataniinua. Hakuna yasiyo na mwisho. Siku moja Bwana atanijibu, naweka tumaini kwake Yesu. Hakuna yasiyo na mwisho. Mungu wangu ataniinua. Hakuna yasiyo na mwisho. Siku moja Bwana atanijibu, naweka tumaini kwake Yesu. Hakuna yasiyo na mwisho. Mungu wangu ataniinua. Hakuna yasiyo na mwisho. Siku moja Bwana atanijibu, naweka tumaini kwake Yesu. Hakuna yasiyo na mwisho. Mungu wangu ataniinua. Hakuna magumu yasiyo na mwisho. Siku moja Bwana atanijibu, naweka tumaini kwake Yesu. Hakuna yasiyo na mwisho. Mungu wangu ataniinua.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Tunapata wimbo wa mwisho ndiposa tuweze kutamatisha kipindi chetu cha Raha ya Sabato. Tutakapokutana tena majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na Mungu awabariki tutakapokuwa wiki mzima, na tutakapokutana tena tutamshukuru na kulimidi jina lake. Sijui nani kati yetu aliye na jambo na kwamba watazamaji na wasikilizaji wetu mahali popote walipo, ndipo tuweze kutamatisha hii kipindi kwa wimbo mmoja.
Asanteni kwa kuchukua muda wenu kupitia nyimbo zetu. Endelea kubarikiwa, bariki wengine kwa kupitia hizo hizo nyimbo tu. Mungu awabariki.
Tushukuru.
Mimi mwenzangu, najua dunia haishi. Alafu siku moja utaulizwa swali kwamba wewe ulifanya nini. Sasa jukumu lako wewe ni kulihubiri neno kwa njia yoyote ila sasa sisi leo kwa siku ya leo tunalihubiri neno kwa njia ya nyimbo. Sasa ndugu yangu, kaa ni uwezo wako basi muhubirie mwingine kupitia hizi nyimbo ambazo Mungu ametubariki nazo. Asante sana.
Tushukuru. Na ni tumaini langu ya kwamba kila mmoja ameweza kubarikiwa kwa hizi nyimbo na kwa hii njia. Na tutakapokutana tena majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na Mungu awabariki. DJ cheza
Timiza ama jambo moja.
Jambo moja.
jambo moja tuweze kumaliza.
Jambo moja.
Mmekuwa wengi, wacha ni wapi.
Kuna jambo moja sitaki kusikia masikioni mwangu, kwamba shetani anainuka katikati ya wana wa Mungu. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Haiwezekani kamwe. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Haiwezekani kamwe. Kuna jambo moja sitaki kusikia masikioni mwangu. Jambo gani? Kwamba shetani anainuka katikati ya wana wa Mungu. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Haiwezekani kamwe. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Haiwezekani kamwe. Jambo moja lanipa faraja, Yesu anaweza yote, kwa jina lake mapepo yakimbia. Ni mwana wa Mungu, shetani hana mamlaka tena kwa watoto wa Yehova, anaosubiri moto wa milele, siku hiyo inakuja. Jambo moja lanipa faraja, Yesu anaweza yote, kwa jina lake mapepo yakimbia. Ni mwana wa Mungu, shetani hana mamlaka tena kwa watoto wa Yehova, anaosubiri moto wa milele, siku hiyo inakuja. Kuna jambo moja nataka kusikia masikioni mwangu, kwamba Yesu anainuliwa katikati ya wana wa Mungu. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Haiwezekani kamwe. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Haiwezekani kamwe. Kuna jambo moja nataka kusikia masikioni mwangu. Jambo gani? Kwamba Yesu anainuliwa katikati ya wana wa Mungu. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Haiwezekani kamwe. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Haiwezekani kamwe. Jambo moja lanipa faraja, Yesu anaweza yote, kwa jina lake mapepo yakimbia. Ni mwana wa Mungu, shetani hana mamlaka tena kwa watoto wa Yehova, anaosubiri moto wa milele, siku hiyo inakuja. Jambo moja lanipa faraja, Yesu anaweza Yote, kwa jina lake mapepo yakimbia. Ni mwana wa Mungu, shetani hana mamlaka tena kwa watoto wa Yehova wanaosubiri moto wa milele. Siku hiyo inakuja. Jambo moja lanipa faraja, Yesu anaweza yote, kwa jina lake mapepo yakimbia. Ni mwana wa Mungu, shetani hana mamlaka tena kwa watoto wa Yehova wanaosubiri moto wa milele. Siku hiyo inakuja.
Hey.
Niseme nini? Niseme nini?
Amina.
What shall I say?
Hatuna ya kunena.
What shall I say? Hey.
Hey, hey.